Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kwa hiyo utajitambulisha jina lako, tuzungumzie maoni yako mara baada ya timu ya taifa kucheza katika mashindano ya AFCON game ya kwanza wakipoteza goli 3-0. Je, pengine nafasi ya Taifa Stars kusonga mbele unaionaje?
Nafasi ipo, nafasi bado ipo katika masuala ya kutafuta pointi, nafasi bado ipo, lakini ukizungumzia pia katika masuala ya timu yetu kwa jinsi inavyoonyesha ile morali yao ambayo inaonekana katika mechi ya mwanzo iliyopita, kama tukiendana na mwenendo ule, nafasi itakuwepo.
Pengine wewe unadhani nini kifanyike ili waweze kuhakikisha kwamba wanafuzu katika michezo ambayo imebakia?
Kinachotaka kifanyike kwamba wachezaji wajitoe, cha kwanza kabisa, yani wachezaji ni kujitoa. Unaona kabisa kwamba fullbacks zinapata mipira, lakini unaona midfield katikati, viungo yaani hawapokei wala hawaonyeshi kuomba kwamba kuna kitu kinabidi kifanyike. Tumemtoa Samatta, tumesema Samatta hajacheza katika ubora. Je, Samatta anachezeshwa na nani? Samatta nani ambaye anamfanya Samatta acheze? Tunaona kabisa timu yetu inapoteza kuanzia katikati. Yaani katikati kuna shida kabisa. Katikati kuna shida kubwa sana ya kufanya wachezaji wacheze.
Pengine mara baada ya ujio wa Juma Mgunda kukabidhiwa timu, unaonaje nafasi yake?
Mimi kwa upande wangu pia mimi nimeona ni vizuri kwa sababu timu nyingi sasa hivi duniani zinazofanya vizuri hasa katika michuano ya kimataifa wana makocha wao ambao ni makocha wazawa. Hata ukiangalia South Africa wana kocha mzawa. Ukiangalia South Africa ana kocha mzawa. Ila kwa Taifa Stars pia kwa kumpa kocha mzawa ni vizuri, kwa kuwa sasa mwanzo tunaona kabisa kocha wetu wa timu ya taifa mwanzo kabisa aliwakatisha tamaa hata wachezaji. Alisema kwamba sisi kwa kutenda kucheza na Morocco ni swala kwenda tu kushiriki na tunaweza tukafunga.
Asante, tukumbushe jina lako.
Kwa jina anaitwa Baraka Ernest Otile.
Shukrani.
Nashukuru.
Majina yangu naitwa Azizi Sadiki. Kwanza timu yangu ya taifa niseme ni kama yani, wakati mwingine sisi mashabiki tunakuwa tunaumia kwa sababu tunaona kama tumebahatisha. Nasema hivyo kwa namna moja au nyingine. Sisi hapa kama sisi timu tunaona kabisa timu mara nyingi timu inakuwa yani muda wote iko chini, timu iko deep. Leo hii yani tusichekelewa ni kwamba tunashinda kuelewa, sio hatuna wachezaji au inakuwaje? Wewe huwezi ukamtoa mchezaji anayeshambulia ukaingiza kiungo ambaye anakaba. Sasa tunaingia tumeenda kufanya nini? Tufungwe, tuonekane tumefungwa na sisi tumecheza, lakini sio tufungwe tuonekane tumezidiwa kwenye kila jambo. Leo hii tunasema kwamba tuna mechi mbili ambaye ni ya Zambia na Kongo, lakini kiukweli hata ukiangalia timu yetu na wenzetu ni vitu viwili tofauti. Sawa, huwezi ukaacha wachezaji ambao wako vizuri wako bench. Kuna Mzamiru, ukiangalia kuna Kibu Dennis, ni wachezaji ambao wangetakiwa game ile waanze, tungeona mambo. Lakini leo mnatuanzishia wachezaji anacheza dakika hadi dakika ya 37, mchezaji amechoka. Mimi maoni yangu tujitafakari, tujitafakari kwa namna moja au nyingine. Tunaichangia timu ya taifa, lakini na yenyewe taifa inabidi lituonyeshe kwa namna moja au nyingine.
Pengine mara baada ya kocha Adel Amrouche kupewa adhabu na shirikisho la kabumbu barani Afrika CAF, lakini pia akisimamishwa na waajiri wake ambao ni TFF, na sasa hivi timu amekabidhiwa Juma Mgunda, Pep Guardiola mweusi, mzee wa vipensi, atapeleka Tanzania katika nchi ya ahadi.
Binafsi mimi huwa mimi sipendagi kupinda, napenda kunyooka. Si nchi yetu ni ya maneno maneno kwenye swala la soka, sio ule unani uhalisia. Yule kocha alizungumza kwamba Morocco wanapanga kuanzia makocha, yani wanapanga kuanzia muda mpaka na waamuzi, lakini swala hilo tumeliona, mchezaji anapewa kadi nyekundu, refa anaambiwa waende kuangalia kwenye VAR, refa anakataa. Sijui unanielewa? Point moja iko hivi, ndio maana nasema sisi sijui bado ni wadogo sana. Ndio maana mara kwanza umeniuliza swali nikwambia inaonekana kama tulibahatisha, kwa sababu yani kuna vitu vinafanyika hata sisi wenyewe vinakuwa vinatuma. Yule kocha anasimamishwa kwa sababu gani? Kwa kuzungumza ukweli. Yule amesema ukweli, yani wale yule amesema ukweli, na ndio maana nimekwambia tujitathmini sana.
Haya, shukrani. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Mbaraka Mzee.
Maoni yako ni yapi kwa Tanzania kutoboa katika mashindano ya AFCON ambayo yapo mbele yetu sasa hivi?
Kwanza mimi niseme timu yetu sio mbaya, timu yetu ni nzuri, lakini pia Morocco tuseme ukweli wametuzidi kidogo kisoka. Hiyo lazima tukubaliane nalo. Lakini pia kocha naye kidogo kayumba, lakini pia mimi natoa ushauri kwamba kwa Tanzania bado tulikuwa tunahitaji kocha mzawa.
Na kocha sio kila siku anakuja huwa anafukuzwa, anakuja huwa anafukuzwa. Kocha anatakiwa akae hata miaka 5, miaka 6. Leo tunamwona sisi. Sio kwamba kocha ni mkubwa sana, isipokuwa timu kakaa nayo muda mrefu na yeye kacheza mpira, lakini na sisi hapa kina Juma Mgunda amecheza mpira, kina Matola, kwamba anatakiwa kocha wazao hata kama ni wanne wanalipwa vizuri na TFF na bado tukacheza mpira mzuri. Kwamba timu yetu sio mbovu sana, wachezaji wa kulipwa tunao, wanatoka nchi za wenzetu. Basi hakuna shida, kwamba shida mambo madogo machache ya kurekebisha. Ila mimi nashauri TFF kwamba tuchukue makocha wazawa na wakae na timu muda mrefu. Sio kila siku tunabadilisha kocha, hatuwezi kufika mbali.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Mbaraka Mzee.
Wewe unafanya mambo gani hapa stendi?
Mimi dereva bodaboda.
Sasa hizi ushakula vichwa vingapi?
Tangu asubuhi kwa kweli sio mbaya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua bodaboda kutoka kama traffic ukosi kula.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda kabisa.
Una baya.
Gangana Info Channel. Subscribe now.